Hello, what's up, good people? My good name is Chelangat Beryl. I hope mko poa, mimi niko poa. And guess what? Today we are going to learn more about HIV and AIDS. But before that, please subscribe to my YouTube channel, like and share, and click to that notification bell so that every time I'll be uploading a video, you'll get notified. So before that, let me give a disclaimer. I'm not a doctor, neither am I a nurse. So please don't confuse me for either. Like I said in my introduction video, I am a social worker, a trained HIV testing and service provider, and besides, an adherence counselor. Okay, so having said that, let's get straight to our video. So before, of course, we learn more about HIV and AIDS, first we must discuss or we must know the meaning of HIV AIDS. So HIV in full means human immunodeficiency virus, while AIDS inamaanisha acquired immune deficiency syndrome. Okay, I hope tumeelewana hapo. Then the next thing is you cannot have AIDS kama hauna HIV, but you can have HIV and then it progresses to AIDS. Don't get me wrong. Namaanisha, okay, once umepimwa and maybe uko infected na virusi vya ukimwi HIV, if you do not use your medication well, ama kama hujatumia kabisa, it can progress to AIDS. But you cannot have AIDS kama hauna HIV. I hope tunaelewana hapo. The moment you have AIDS is when hujatumia dawa zako za virusi vya ukimwi and it has damaged ama ime weaken your immune system severely such that ime progress into AIDS. Na utajua uko na AIDS when you start having some opportunistic infection kama vile tuberculosis ama pneumonia. So sawa, that is it. So the first thing tunafaa kujifundisha ni how is HIV and AIDS transmitted? Okay, the first way, okay, first sijasema HIV is an STI, sivyo? STI, by STI I mean it's a sexually transmitted infection. So sawa. So of course the first way in which someone can be infected ama in which HIV and AIDS is transmitted is through sex. So sawa. And I hope nyi watu hamtani misunderstand. Sex unaweza pata, or HIV unaweza pata through sex either when you are protected or unprotected. Msinielewe vibaya, I'll explain myself. Okay, of course through unprotected sex, that is sex bila kutumia kinga or sex without protection. By kinga namaanisha through nini, the use of condom ama protection. And of course kama hujatumia protection and you have sexual intercourse na mtu ambaye ako na virusi vya ukimwi, of course definitely unaweza pata nini, virusi vya ukimwi. And through protected sex, let me now explain through protected sex. Protected sex, I mean by protected sex I mean kama hujatumia kinga, that is the hiyo mpira ama CD condom. You can use condom, yes, you think you're protected, but kinga usipokitumia vizuri, you can actually be infected by HIV when it gets to burst. I hope mmenielewa. There's a procedure in which mtu anafaa kuvaa hiyo protection, of which watu wengi don't know about it, but I'll let you know as you continue learning day in day out. Sawa sawa. I hope mmenielewa hapo. The other way in which someone can be infected or in which HIV and AIDS can be transmitted is through the use of sharp objects. By that namaanisha use of needles, kuna kutumia kisu, wembe, sorry. Kuna kutumia I mean sorry, not kinga, kuna kutumia kisu, sindano, anything sharp that imekata ama imedunga mtu, alafu wewe ukaja pia ukajidunga nacho ama ukajikata nacho. Sawa sawa. So that of course ukijidunga na mtu mwingine ajidunge, utapata virusi vya ukimwi if the person is infected. I hope hapo tumeelewana pia. The next is through mother to child during birth ama wakati ananyonyesha through breastfeeding. Ehe, mothers ambayo wana attend antenatal clinic, the NC clinics, and I hope each and every mother could do that. Ni vizuri kwenda hospitalini when you are pregnant and attend antenatal clinics because one of the things ambao hufanyika huko ni kupimwa virusi vya ukimwi, na ni vizuri pia when you go there you go with your partner, sawa sawa, so that nyi wote mkapimwe, then you know your status, ambayo ni kitu mzuri sana, so sawa. So through mother to child ni wakati mtoto anazaliwa ama wakati ananyonyeshwa na mamake after birth, sawa sawa. Once let's assume tumepima mother na apatikane kuwa na virusi vya ukimwi, ni vizuri aanzishwe kwa madawa zake za virusi vya ukimwi so that the child akizaliwa atakuwa at a low risk ya kupata virusi vya ukimwi. Okay. Na watu wengi watakuwa wanajiuliza, how is it that a mother ako na virusi vya ukimwi na mtoto asipate? Okay, once the child is born, maybe to a child is born to a mother ambayo alipimwa akapatikana kuna virusi vya ukimwi, kuna zile dawa ambayo mtoto anapewa so that imzuie. It's called prophylaxis, and by prophylaxis namaanisha prevention, so that imzuie asipate virusi vya ukimwi. I hope I answered that. Another way is through blood transfusion. Though this is a low risk in which mtu anaweza pata virusi vya ukimwi, it's also a way in which mtu anaweza pata virusi vya ukimwi. By blood transfusion namaanisha sometimes tunaweza enda hospitalini and in a case kuna ile case ambayo mtu anafaa kuongezwa damu. In that case mtu anaweza pata virusi vya ukimwi, but it's a low risk, and I say that because before mtu atransfuse damu ama before mtu adonate damu kwa mtu mwingine, hiyo damu inakuwa imepimwa ama imekuwa screened before ikuwe transfused to another person. I hope I'm clear on that too. Another way is through contact with infected fluids kama vile damu. For example, kama saa zingine mtu anaweza pata there's an accident barabarani, you can get infected kama you'll get into contact with that blood, and sometimes maybe you could be having an open wound mahali, na sometimes hujui because I understand sometimes unaweza kuwa na kidonda mahali, ulikatika mahali ama kitu ilikugwara and you didn't get that pain hapo na hapo, ndio baadaye maybe umeguza maji ama maybe for mothers or anyone alikuwa anakata something, maybe tomato pale jikoni or yeah, anywhere else, you can feel the pain juu maybe ile juice ya tomato imekuguza or anything, of course. I hope umenielewa. Na ndio una realize, ah, kumbe nilikuwa na kidonda mahali, kwani nini nilikata ama nini niligwara, si ndio? So it's not good to assume that ah, mimi sina kidonda mahali, sisikii pain mahali kwa mkono or anywhere, then you get to handle that person. So ni vizuri uvae gloves when you are attending to someone ambaye amepata ajali. Sawa sawa.